Mpenzi mtazamaji, kama ndio kwanza nafungua channel yako ya Tifu TV, tafadhali subscribe ili uwe mwanzo kupata video zetu mbalimbali za ndani na nje ya nchi. Share video hii bila ya kusahau kudondosha comment yako, kwani ni muhimu sana.
Niwaombe sana wananchi wote waliopata bahati ya kuishi ama kukodi nyumba hizi kufanya shughuli zao za biashara, makazi na nyinginezo, moja, wazitunze nyumba hizi ambazo wanapewa, lakini mbili, wadumishe usafi na wasizitumie kwa matumizi yaliyo nje ya mikataba yao. Maana kuna taarifa kwamba wapangaji wa nyumba kama hizi mara nyingi hubadilisha matumizi kwa kufanya mabadiliko mbalimbali katika ujenzi pamoja na kufanya mazingira ya nyumba za Shirika la Nyumba la Zanzibar zionekane kuwa nyumba chakavu, chafu na zisizofaa. Niwatake wafanyakazi wa Baraza la Manispaa la Zanzibar washirikiane na watumishi wa Shirika la Nyumba pamoja na wapangaji wa nyumba hizi kuhakikisha swala la usafi linapewa kipaumbele. Lakini hapa pia nikazie kwa kutoa agizo kwa mkurugenzi wa Shirika la Nyumba la Zanzibar. Huu sasa tulionao sio wakati wa kuoneana muhali. Serikali ya awamu ya 8 kama zilivyo serikali za awamu zilizopita imeweka kipaumbele kikubwa katika kuhakikisha inatoa makazi bora kwa wananchi wake. Rais wetu amejizatiti na amefanya kazi kubwa kuhakikisha makazi bora yanapatikana Zanzibar nzima. Ifike sehemu wale wote ambao wanaziharibu nyumba hizi, hata kama wanalipa kwa dola, ni vyema ukawafukuza ili nyumba zikabaki salama. Ukisema uwaonee muhali, nyumba hizi maisha yake yatakuwa mafupi, lakini zile sifa za uchafu na uchakavu zitaendelea kutamalaki. Kwa mimi nakuelewa vizuri, lakini nataka wapangaji wako pia wakuelewe. Mimi ukiniuliza swali ni moja tu la kufanya. Ambaye mchafu mfukuze kwenye nyumba basi. Ukimfukuza mmoja, wengine watakuwa wasafi tu lazima.
Hii ni mwendelezo. Mradi huu ni utekelezaji wa wazi kabisa wa dira na mipango mbalimbali ya serikali ikiwemo Zanzibar Development Vision ya 2050 sambamba na mpango wa maendeleo wa Zanzibar 21-26 pamoja na utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ambayo ndiyo iliyotutaka kupitia ibara ya 178 na 179 ya kututaka na kutuelekeza Wizara ya Ardhi na Maendeleo ya Makazi kuhakikisha makazi bora ya wananchi wetu wa mjini na vijijini.
Shirika la Nyumba litaendelea na jitihada zake za kutekeleza maagizo ya serikali kuhakikisha Mji Mkongwe unakuwa mzuri kwa kuhakikisha nyumba zote zinazomilikiwa na Shirika la Nyumba Zanzibar zinafanyiwa ukarabati au kujengwa upya ili kwenda sambamba na maono ya Mheshimiwa Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Aidha, kupitia ghafla hii, Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba kuwakumbusha wapangaji wetu wote wajibu wao wa kulipa kodi kwa wakati na kuhakikisha wanaishi kwenye nyumba za serikali kwa kufuata sheria na taratibu zote zilizowekwa, ikiwa ni pamoja na kuwa na mkataba ili kuepuka usumbufu usio wa lazima. Mheshimiwa mgeni rasmi, mradi huu wa jengo namba 1993 stroke 1293 1294 umejengwa na Shirika la Nyumba Zanzibar kupitia kampuni yake ya ukandarasi inayojulikana kwamba ZHC Building Contractor na kusimamiwa na mshauri elekezi wa Shirika la Nyumba Zanzibar ZHC Consultant Firm. Jengo hili limejengwa baada ya kubomoa jengo la zamani limekuwa limeshaathirika katika mihimili yake, ambapo jengo hili lilikuwa na ufa mkubwa wa kusababisha na wa kusapotiwa na kuwekwa miega ili lisianguke. Jengo la awali lilikuwa ni la ghorofa mbili lenye nyumba moja ya makazi na maduka matatu ya biashara floor ya chini.
Kwa kushirikiana na mamlaka ya uhifadhi na uendeshaji wa Mji Mkongwe, shirika la nyumba liliruhusiwa kupewa kibali cha kubomoa jengo hili la zamani na kujenga jengo jipya ambalo limekuwa na ghorofa tatu, ikiwa ni nyumba 4 za makazi na maduka 4 ya biashara. Katika nyumba za makazi kutakuwa na nyumba 2 zenye vyumba viwili na nyumba 2 zenye chumba kimoja kimoja. Ujenzi huu umerudisha muonekano wa asili wa jengo nje pamoja na kutumia kuta za jiwe kwa ajili ya kuhifadhi haiba ya Mji Mkongwe ambacho ndio kivutio kikubwa cha watalii.
Tifu TV inakupatia video mbalimbali kutoka ndani na nje ya nchi. Tafadhali endelea kutufuatilia kupitia channel yetu ya Tifu TV, YouTube, Facebook, Twitter na Instagram. Bila kusahau kudondosha comment yako kwani ni muhimu sana. Tifu TV.